Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na naanza kuelezea.
Ngoja ngoja nikuboost kwanza. So G Nako ameachia kichupa kingine cha moto akiwa na bidada Zuchu, si ndivyo? Hapo na mpaka sasa hivi inafanya vele sana. Views almost 35,000 huko YouTube, inakimbia na haina hata masaa 24, ushanifahamu.
Yes.
Unaposikia G Nako unapata picha gani kichwani?
Kwanza mimi G Nako ni kati ya wasanii wangu bora.
Wa muda wote.
Yes, kwa sababu G Nako ana uwezo mkubwa sana wa kuperform live. Yani ile live yenyewe unaijua. G Nako ndo mtu ambaye mimi nikienda kwenye show zake au show ambayo G Nako yupo, mimi na enjoy. Yani kuna wakati mwingine nafikiria huyu jamaa ana pumzi kiasi gani. Yani jamani ana yani kwa wale ambao walishawahi kuzishuhudia show za G Nako watakuungana na mimi. Ana pumzi, ana energy, anajua kutumia jukwaa na kila kitu. Na hata nakumbuka kwenye kundi la Weusi bado G Nako ndo alikuwa bora kwenye chorus na nini, ni chorus killer yule jamaa anajua sana. Kwa hiyo kwangu mimi na kwanza nilivyojua kwamba na ngoma na Zuchu nilisema itakuwa ya moto kwa namna yoyote, kwa sababu Zuchu tunamjua na yeye naye atakagi kufunikwa. Yani katika watu ambao sio rahisi kukubali wafunike ni Zuchu. Sasa wamekutana mafundi wawili kwenye ngoma moja, tegemea itafanya vizuri kuliko hata ilivyoanza kufanya leo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo itakuwa ngoma kubwa sana, kwa sababu wote waliokutana wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo G Nako kama nilivyokuambia ni msanii bora sana, anajua namna ya kutengeneza hit song, anajua. Yani si msanii wa kusema anabahatisha, hapana. Amekuwa na uwezo huo since day one. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka nikizungumze kwenye issue ya G Nako
Zuchu.
na Zuchu ndo nakupa faida ya kuwa kirudi kule kwa Alikiba kwamba bana mimi sio washikaji zangu, sio wanangu, sio nini. Sasa unaona uzuri wa kuwa karibu na wana na Diamond imemfanya, naamini haijamuia vigumu G Nako kufanya collab na nani? Na Zuchu.
Na Zuchu.
Kwangu mimi nafikiria hivyo. Hata kama ugumu ulikuwepo, lakini si ugumu kama akitoka mtu tu from nowhere anataka kufanya kazi na nani? Na Zuchu.
Na Zuchu.
Ule ukaribu wa Diamond na G Nako na walisha kufanya ngoma na ikafanya vizuri, nadhani umepelekea kuwa karibu pia na Zuchu ambaye baby mama yake na nani?
G Nako.
Na Diamond. Si ndio hivyo? Yani ni karibu wako muda mwingi wanakuwa wana sehemu wanakutana mara nyingi. Kwa hata kufanya collab nadhani haijawa ngumu kama mtu atakavyokuja ambaye amfanyaje amfahamiani. Kwa hiyo na nitaka nikwambie hili kwamba kuna faida ya kuwa na wana pia, kwamba hiyo ni faida ya kuwa kwamba kweli hawa sio washikaji zangu, sio nini, lakini hawa ni washikaji zangu. Kuwa na utimu huo kwamba imemsaidia kwamba G Nako kweli ni mtu anafanya kazi na watu wa WCB akiwemo huyo bosi wao ambao ni Diamond. Kwa hiyo kwa kufanya collab na Zuchu nadhani haijamuia ugumu. Hizo ni faida pia kwamba kuwa karibu na Diamond kumenipa collab ambayo pia ni collab kubwa sana, kwa sababu kumpata Zuchu kwenye ngoma yako ni hatua.
So kitoto
Yes, hivi kwa sababu Zuchu mara nyingi nazionaga collab zake, asipoimba na D-Voice ni Diamond.
Diamond Platnumz.
Mwingine
Kidogo mama yake kashatoa naye ngoma, si ndio?
bila zamani, mwingine nani ya Mbosso pia waliwahi kufanya.
Na Yemi Alade fulani hivi juzi juzi kati.
Yes, na Rades kwa sababu pia ni wa nje, kwa inakuwa so ngumu sana, yes. Lakini kwa wasanii wa ndani tofauti na wasanii wa WCB, ni msanii yupi ambaye alishawahi kufanya kazi na
Na Zuchu. Inakuwa kidogo inakuwa ya kuumiza kichwa.
ni ya kutafuta, si ndio hivyo? Ina maana inaweza kawa hii ndio collab ya kwanza ya Zuchu kufanya na msanii ambaye hayuko,
Kwenye WCB.
au nakosea, na ambayo alifanya na Dogo Pate. Inaweza kawa niko sahihi. Mtatuambie kama inaweza kawa na kwenye hizo takwimu zangu kwamba huyu G Nako kwa maana ya msanii mkubwa na nini ndio msanii wa kwanza Zuchu kufanya naye collab akiwa nje ya nini ya wale kwa maana ya wasanii wa WCB kama sikosei, achana na hao wakina Yemi Alade na wengine wengineo, lakini ni ngumu. Kwa hiyo unaona kwake na nikizungumza kuwa karibu na Team Diamond au watu ambao ni washikaji zake na Diamond, inakuwa ni rahisi kufanya nini, kupata hizo collab. Yes, kwa hiyo mnakuwa mnajua kwa sababu muda mwingi mko pamoja kurekodi studio, mara nyingi mnakuwa mko pamoja, kwa mnaweza kufanya kitu, kwa sababu labda producer ameplay beat pale, mnaweza kupata hiyo experience mkafanya jambo na jambo likaondoka. Mimi nadhani Hiyo ndo faida ambayo G Nako ameipata, na naamini ni ngoma inaenda kuwa kubwa sana kwa sababu ya hicho ambacho wamekifanya pamoja. Na ukienda kuangalia mle Zuchu kapita kama basi tuachie.
Hatari hatari.
Yes.
So tukiangalia pia kwenye aina ya mziki wa hip hop, ni mziki fulani hivi, si ushanifahamu, ambao wasanii wengi wa Tanzania wanafanyaga ile standalone, ile inakamia hii ngoma inaondoka, hata kama ni collab ni zile collab za kitoto kitoto au zile collab za unazifahamu. Wengi wamekuwa wakifanya collab, Roma naye anafanya collab na Mwanakisana, si ndivyo?
Yeah.
So wengi wanafanya collab, lakini hebu ukiangalia kwa G Nako mara nyingi ushanifahamu yuko Diamond Platnumz, tena si afanye collab tu na wale ambao wanafanya hip hop, anafanya pia wanaofanya mziki wa aina kitofauti kidogo. Hii mixture, hebu niambie, kuna design kama G Nako amegundua kitu fulani hapa kwamba ukichukua hip hop ukachanganya na kitu fulani hivi hapa tunapata kitu.
Yes, yeah. Ndo huo ubora kwamba G Nako hata ukizungumzia kwa Weusi, kipindi Weusi wako serious wanafanya muziki, bado aliyekuwa anasimama kwenye chorus alikuwa ni G Nako. So G Nako ni mtu ana uwezo wa kuswitch, ana uwezo wa kufanya hizi mapiano zikafanya vizuri international, anaweza kufanya hizo hip hop zenyewe, conscious zenyewe, ana uwezo huo, ana uwezo kufanya pia yani muziki wa aina yoyote. Naamini G Nako ana uwezo kufanya. Ndio maana tukienda kwenye majukwaa yake ana perform live, ana perform hip hop, ana perform hizo mapiano hizi za kuimba pia ana uwezo wa kuimba tu vizuri. Hiyo inamfanya awe msanii ambaye anafiti kila sehemu. Kwa akiamua kumpa collab Diamond, anajua Diamond nimpitishe kwenye muziki gani. Yaani unajua sio unampa mtu collab. Diamond aliulizwa juzi kwenye Billboard nadhani kwa si alizungumza kwamba mimi nikitaka kumtumia msanii nyimbo, let's say kama Chris Brown, siwezi kutuma wimbo wa kawaida.
Ambao siuamini.
Yes, ambao siuamini. Lazima nitume wimbo ambao najua huyu kwanza ni aina zake za wimbo, ina maana atakutendea haki nini? Atakutendea haki vizuri. Kwa hiyo huwezi kuona G Nako pia analijua hilo, kwa maana nataka nifanye kazi na Diamond au na Zuchu, nimpekee wimbo wa namna gani ambao ataufiti nani Zuchu. Kwa hiyo yes, yes.
Nikifanya na Maua Sama nijue vitu kama hivyo hapo.
Kwa hiyo ana huo uwezo na amekaa kwenye muziki muda mrefu, na kwake muziki ni maisha. Kwa ana apply yani maisha yake kwenye muziki. Kwa hiyo amekuwa akiutendea haki, lakini pia anajua ni sehemu gani sahihi ya kuwepo ili yeye aendelee kufanya vizuri. Na ndio maana anaing'ang'ania huo upande wa nani? Na Diamond. Yaani ni kwa sababu kuna ni kung'ang'ania. Yaani kwa tukosane tusikosane, mimi niko na nyie, hakuna kuachana. Kwa sababu lazima ujue ni sehemu gani inakupa faida. Kwa hiyo G Nako ashajijua, akajua hii ni sehemu yangu, atokee hivyo tokea kwamba kundi linaruhusu kila mtu kufanya kazi zake akiwa kama solo artist, akasema hii ni njia yangu, akaanza kuondoka na madudu. Nadhani ndo msanii kwenye Weusi ana mafanikio makubwa kimziki, achana ya kifedha na nini, kimziki kuliko wasanii wengine wote. Wengine wanafanya lakini sio kwa userious huo. Kwa hiyo sasa hivi kuzungumzia G Nako ni kila mtu anamjua, na uzuri wa muziki wa G Nako hata wadada wanauimba, mtu aina yote anaweza kaa. Yes, yes.
Anapita nao. So kama wewe pia ni shabiki kindakindaki wa G Nako, usiache kutuachia hapo comment zako, si ndio? Na like kama zote. Mapromo kashatoa ya moyoni kabisa, na leo tumekuwa na vitu vizuri hapo. Usisahau BinaTv ndio sehemu pekee ya kupata story zote. Wewe kama una ubuyu, unataka ubuyu, achana na ubuyu wa Alikiba, ubuyu wenyewe ule bwana, unapata sehemu gani? Unapata sehemu moja tu, BinaTv, Instagram, YouTube, TikTok na Facebook. Kaa hapo, kaa na sisi, usisahau kumshtua mwana na yeye tune in kupitia BinaTv kwa ajili ya mastori yote. Ulikuwa na Limi the international presenter, lakini Limi_IP Instagram utakometisha kinoma noma. Sijamsahau kameramani wangu kule nyuma, unataka kumjua ni nani? Tukutane kwenye comment hapo, utamfahamu anayefanya tunawaka na nini ni nani. Lakini Maplomo naye usisahau yuko hapo, yuko akiendelea kutudadavulia, akizingua. Jamani, tuachieni comment ya amezingua. Maplomo, unatuambiaje?
Yes sir. Yes, mi ya Instagram na nashukuru comment pia ni nzuri, na kwa sababu sisi hatuko hapa kwa ajili ya kumkandamiza mtu, lakini tuko hapa kuongea fact, kwa maana huo ndo ukweli kwamba tunachokizungumza hata kama sio 100%, ila ukweli uko hivyo. Huwezi kumlazimisha Alikiba awe mwana na Diamond. Kibiashara inaua brand.
Kweli.
Ushanielewa?
Yeah.
Waendelee kupambana hivyo. Lakini kitu ambacho ninge kama nilisikiliza Mkenya mmoja anazungumza kwamba Diamond ni mfanya, I mean, kuna kitu alikizungumza, lakini alichokuwa anataka kukiweka sawa ni kwamba Diamond nani Alikiba ni kama ameridhika. Umeshanielewa? Yani ameridhika hivyo hivyo, ana zile kashikashi.
Kashikashi. Hata utoaji wake wa muziki unauona ni ado ado katoa katulia, yani hana kama ile competition yeye kaamua ku
Yes, na akasema yes, na akawa anasema, alienda mbali akasema kwamba Alikiba ana kipaji, yes, lakini ana hizo mbwembwe mbwembwe, lakini Diamond ana kipaji lakini ana hizo mbwembwe mbwembwe.
Mbwembwe nini na ndio zinampeleka sasa.
Yes. Yes, lakini mwisho wa siku mimi siamini. Kila mtu ana kipaji, lakini vipaji vinatofautiana, lakini kipaji peke yake pia hakitoshi, kinahitaji vitu vingi ili mradi ufanyeje uweze kufika unakokuhitaji. Kwa tunashukuru Mungu, kila mtu anawakilisha vile anavyoweza. Sisi tunashukuru tukiwa kama Watanzania, tunajivunia kwa wote, ushaelewa? Mimi nachoweza kuzungumza, endelea kusupport sisi kama BinaTv. Pale tunapokosea pia tuambieni, lakini pale tunapofanya vizuri commentini. Naendelea kusupport mimi kwenye mitandao ya kijamii, na patikana kama Mr. Mapromo hivyo hivyo bila kuacha nafasi, kwa maana ya Instagram, Facebook na TikTok pia. Karibu sana, endelea kusupport mpaka wasaa mwingine.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.